Ofisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema kuwa wao ni waungwana na wako tayari kucheza dabi ya Kariakoo endapo watapewa maelezo ya kina kuhusu sababu za kuahirishwa kwa mchezo huo na bodi ya ligi Machi 8 mwaka huu. Amesema majibu hayo yatawasaidia wanachama wa Yanga kuelewa hali halisi na hivyo kupunguza hali hii ya sintofahamu. Aidha, Kamwe ameongeza kuwa iwapo klabu ya Simba itaeleza kwa nini haikuleta timu uwanjani Machi 8, basi Yanga itakuwa tayari kushiriki mchezo huo utakaopigwa Juni 15, 2025.
Wao wamekimbia mechi Machi 8. Wao wamekimbia mechi. Yaani story inaanzia pale. Tuko hapa kwa sababu Simba Sports Club alikimbia mechi tarehe 8. Tuko hapa tunajadiliana, tunazungumza, tunafanya hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Simba Sports Club walikimbia mechi Machi 8. Haya, Machi 8, nani hakuwepo kwenye timu yao ambaye kaongezeka leo? Tajie mmoja. Kwa nini walikimbia? Kwa nini walikula nyoya? Nikuulize wewe swali. Kwa nini walikula nyoya kama hawa watu walikuwepo? Kwa nini walikula unyoya? Niambie, haujui? Na sisi Yanga ndio maana tunataka tupate majibu. Sasa pia si hatujui kwa nini Simba Sports walikula unyoya Machi 8. Yaani tukijibiwa hilo jambo, mimi naamini wanachama wetu watakuwa wameshaelewa na munkari utashuka. Yeye pia kama anaweza ajibu kwa nini alikimbia. Maana inawezekana anawapa watu shida. Anatakiwa tuajielezee hata yeye. Bwana, mimi niliamka siku ile, kila nikichekecha naona 7. Kila nikiangalia naona napigwa 7. Nikaona ya nini mie? Kila nikishusha inashuka 5 inarudi 7. Nikaona ya nini mie tufukuzane na Bakola, nikala unyoya. Akijielezea hivyo, na sisi Yanga ni waungwana. Wakitoka Simba Sports wakajielezea hivyo kwamba walikimbia Machi 8 kwa sababu ya aibu, sisi tunakwenda kucheza nao. Yaani wanatakiwa wakiri tu. Tafadhali sana bosi wangu, tuwahudumie hawa watu chakula cha asubuhi, cha mchana na cha usiku, ili wakose sababu ya kukimbia tena. Maana huku wanaweza, huku si ilikuwa mambo mengine, huku wanaweza kusema njaa, hatujala. Kwa chakula, maji, juisi watu achie sisi.